Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV. Ni matumaini yangu buheri wa afya popote pa ulipo. Ni ukaribishe katika kapu la habari siku hii ya leo. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya, ambaye nitakupitisha kwa upande wa habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa nitamulika hapo baadaye Hilali Sefuriami ambaye atakupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini awali ya yote mtazamaji, nikupitisha katika muktasari ya miongoni mwa machache katika mengi ambayo tutakuwa nayo katika siku hii ya leo. Rais Dr. Samia awaapisha viongozi alioteua hivi karibuni, akisisitiza uwajibikaji na matokeo yanayoonekana kwa viongozi. Waziri Ulega ampa mkandarasi siku 14 kufikisha vifaa vyote eneo la ujenzi mradi wa barabara ya Mbulu Haydom. Na katika habari za kimataifa, mashirika yaonya juu ya mfumo dhaifu wa afya nchini Venezuela, huku idadi waliofariki katika tetemeko la ardhi kufikia zaidi ya watu 1900. Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, ni ukumbushe tu kuwa mbali na kuyapata matangazo haya kupitia katika kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza ukayapata matangazo haya kupitia katika mtandao wa YouTube. Endapo ukiandika Mahaasin TV Official Channel utavinjari huko kapu la habari pamoja na vipindi mbalimbali, lakini pia tunapatikana kupitia Azam Max app. Tulianze kapu la habari siku hii ya leo tukianzia huko jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewapisha viongozi aliowateua hivi karibuni, akisisitiza kuwa nafasi walizopewa si heshima pekee bali ni dhamana ya kuwatumikia Watanzania kwa uwajibikaji na matokeo yanayoonekana. Rajab Shaban Matuga anaarifu zaidi.
Akizungumza Ikulu jijini Dar es Salaam wakati hafla hiyo ya uapisho, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi hao kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa uadilifu, weledi na kuzingatia matokeo yenye tija kwa wananchi.
Mna bahati kwamba mmeapa leo na mnaanza kazi leo, siku ambayo tunaanza utekelezaji wa dira yetu ya miaka 5, dira ya maendeleo ya miaka 25 ijayo ya 2025. Kwa hiyo mjue kwamba mnaingia si kwenda kupumzika kwamba nimepata cheo ngoja ni relax. Mnaingia kwenye mchaka mchaka wa kweli kweli, sababu dira hii lazima tuitekeleze kwa kasi.
Miongoni mwa walioapishwa ni Dr. Grace Magembe, katibu mkuu wa Wizara ya Afya, ambapo amemtaka kuhakikisha bajeti ya wizara hiyo inasimamiwa kwa uangalifu ili kufikia lengo la upatikanaji wa dawa, chanjo na vifaa tiba kwa 80% ifikapo mwaka 2030.
Nendeni kalifanyeni kazi hilo vizuri. Wakaribisheni wawekezaji waweke viwanda, anayetaka vifaa tiba, anayetaka madawa, lakini kwa quality, sio tu waje. Jambo kubwa ni vaccines za watoto au vaccines za maradhi mengine, na hiyo itatusaidia mbele huko kulinda pesa yetu, badala ya kila mwaka kutoa pesa kununua, wakizalisha hapa itatusaidia kulinda fedha yetu, lakini ukaribu, access ya kupata chanjo, madawa na vifaa tiba. Kwa hiyo una jukumu kubwa ndugu yangu, nenda kafanye wajibu wako.
Aidha, Rais Dr. Samia amemwelekeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Charles Kadonya kuhakikisha analinda maslahi ya Tanzania ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuimarisha ushirikiano wa kikanda.
Kwa muda mrefu na katika ngazi mbalimbali umefanya kazi kwenye East African Community, unaijua jumuiya vizuri mno, na kwa kiasi kikubwa mambo mengi ya Tanzania ndani ya jumuiya uko unatusaidia.
Aliyekwenda kuwa katibu mkuu wa jumuiya unamjua vyema, mmefanya kazi vizuri kwa pamoja ndani ya jumuiya. Sasa nenda kamsaidie. Kamsaidie nafasi aliyoondoka ndio nimekuweka wewe, na yeye amepanda kwenye jumuiya. Kafanyeni kazi kwa pamoja, kamsaidie. Interest za Tanzania ndani ya jumuiya mkazilinde vyema, lakini mhakikishe jumuiya nayo inakwenda vizuri. Kwa hiyo nina matumaini nawe, usiende kuniangusha.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza kuwa uteuzi wa viongozi hao unalenga kuimarisha utendaji kazi serikalini na kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma kwa wananchi.
Naam, shukrani sana Rajabu Shabani Matuga kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, tuelekee huko mkoani Manyara ambako Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amempa siku 14 mkandarasi anayejenga barabara ya Mbulu Haydom mkoani Manyara kufikisha vifaa vyote vya ujenzi vinavyohitajika katika eneo la mradi kama mkataba wa kutekeleza mradi huo unavyoeleza. Nuhu Kasim Stima anatuarifu zaidi.
Waziri Ulega ametoa maagizo hayo wakati alipokuwa katika ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa barabara hiyo inayojengwa na kampuni ya Jiangxi Joy Engineering ya China katika kipande cha Labai Haydom chenye urefu wa kilomita 25 kwa kiwango cha lami.
Okay, up to now how much percentage of the equipment and machineries? 50%. Are you sure? Do you know that I have a report? Do you know that? You only have 33% of the equipment. My friend, bring equipment here. I give you 2 weeks time to bring equipment here. Okay?
Aidha, Waziri Ulega ametoa maelekezo kwa meneja wa TANROADS mkoani humo kuhakikisha anasimamia ipasavyo kanuni zote zinazotakiwa katika viwango vya barabara za lami ili mradi huo kukamilika katika viwango vinavyohitajika.
Swala la quality halina mjadala. Kwa hivyo mnapokwenda kwenye ground kuanzia G1, G3, G7, G15, si ndivyo hivyo? Mpaka mnakwenda kufika katika hiyo hatua ya C1 na baadaye CRR na baadaye mnakuja kuweka blacktop ile lami. Huku kwenye msingi msifanye mchezo kabisa, kiasi kwamba siku mbili tatu tunaanza kuona matobo matobo. Safari hii nitakuwa kigezo changu kikubwa cha utendaji ulio mzuri na kukagua kazi zenu ninyi wasimamizi.
Katika hatua nyingine, Waziri Ulega wakati akizungumza na wananchi wa mkoa huo ameelezea umuhimu wa barabara hiyo inayounganisha mikoa tofauti, akisema serikali itaendelea kuongeza kiasi cha fedha zitakazosaidia kukamilisha ujenzi wa mradi huo.
Hii barabara inaunganisha mikoa zaidi ya minne: mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara, mkoa wa Singida, Shinyanga, Simiyu, yote inaingia humu. Moja katika mradi huu ambao umekuwa ukisuasua ni huu ambao leo ninaukagua kutoka Mbulu kwenda mpaka Garbabi kupitia hapa Tlawi, na nimeona mimi mwenyewe. Sasa hii barabara tutakwenda kuijazia hela ili kusudi huyu mkandarasi asisimame tena. Nimeiona na nisingetamani kuona hii hatua iliyofika ipate kurudi nyuma.
Naam, shukrani sana Nuhu Kasim Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Manyara. Mtazamaji, hivi sasa tuvuke maji tuelekee huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Unguja. Wananchi wa shehia ya Jambiani, Kikadini na Kibija wameiomba serikali ya mkoa wa Kusini Unguja kuchukua hatua kali za kisheria kukabiliana na wimbi la vitendo vinavyoendana kinyume na mila na tamaduni za Wazanzibari, hatua inayochangia kuongezeka kwa mmomonyoko wa maadili katika jamii. Tupate undani wa taarifa hii.
Baada tu ya mapinduzi ya 64 hapa tulitangaza tunu tatu ambazo ni tunu za Wazanzibari: mila, silka na utamaduni. Hata marehemu Karume alikuwa anazitilia nguvu hizi: mila, silka na utamaduni, na huu ndio Uzanzibari.
Ni katika mkutano wa hadhara wa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis, ambapo wananchi wa shehia za Jambiani, Kikadini na Kibigija wanapata fursa ya kueleza kero, adha na changamoto zinazowakabili. Moja ya kero kubwa kwao ni wimbi la mmomonyoko wa maadili unaotajwa kusababishwa na kuweka kando mila, silka na utamaduni wa Wazanzibari.
Mkuu wa mkoa, kwa Jambiani bwana, tupo taabani, tupo taabani. Kuna watu wanaitwa Bukujero, watu wanajiuza. Mheshimiwa, hili tatizo, Mheshimiwa, hili tatizo, tumechoka na mambo haya.
Kuna magoma kucha hatunalala. Ulalaji wako ifike saa 1 aza asubuhi na katulawe kuna chakao katende kazi zako toka saa 11 mpaka saa 11 wanapiga majigoma, kuswali kuna shindwa. Na baa moja tu hea inatuziki sana, inatuziki sana kila siku.
Na wakati huo silka za tamaduni zile za kijiji chetu au silka zile za zamani kuziondoa na kufuata zile za kizunguzungu za kuletewa.
Baada ya malalamiko yaliyotolewa na wananchi, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis amefanya ziara ya kushtukiza katika baadhi ya maeneo yaliyolalamikiwa na kuchukua hatua.
Mimi sasa hivi natoka kwenye mkutano wa wananchi. Yaani msifikiri tumekurupuka tu, tunatoka hapo Jambiani mkutano wa wananchi. Jambo kubwa lililozungumzwa ni makelele yenu siku zote, kuanzia saa 11 ya jioni mpaka 11 ya alfajiri sala. Sasa leo tunaondoka na hii mizigo yote na tunatia loki pale. Maana tumekuwa kama hatuna sheria, hatuna kitu chochote. Watu ndo wamekaa huku kasorina wala kasoronika huku.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis ametoa onyo kali na kukemea vitendo vinavyoashiria uvunjifu wa amani, kwani kufanya vitendo hivyo ni kwenda kinyume na sheria na kuhatarisha amani iliyopo nchini. Tupate taarifa kamili.
Amesema hayo ofisini kwake huko Tunguu wakati akizungumza na waandishi wa habari kufuatia taharuki iliyojitokeza baada ya kundi la vijana zaidi ya 2000 waliojikusanya kutoka mikoa ya Zanzibar na Tanzania bara kwa ajili ya mashindano ya vyombo vya moto kinyume na sheria.
Na haya ni maazimio ya kamati ya usalama mkoa ambayo imekaa jana na kukubaliana kwamba kuanzia sasa tunapiga marufuku mikusanyiko na menendo ya waendesha pikipiki, Vespa wanaotoka katika maeneo mbalimbali nje na ndani ya mkoa wetu kwenda katika maeneo ambayo kikawaida walikuwa wanayatumia kwa shughuli hizo ambazo si za usalama.
Aidha, Bi Hamida ameweka bayana kukamatwa kwa vijana 17 na vyombo vya moto 49 vinavyoshikiliwa na jeshi la polisi Tunguu.
Na bado tunaendelea nao kufanya mahojiano na taratibu za kisheria kuchukuliwa. Lakini kwa hao waliokuwepo, wengine wanachodai kwamba kulikuwa na mashindano ya pikipiki. Lakini tulivyotizama kwenye taasisi au mamlaka ambazo zinapaswa aidha ziwe zimetoa ruhusa au kibali, hakuna ambaye ametoa kibali hicho. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba hakukuwa na jambo ambalo lilirasimishwa au liliruhusiwa. Kilichofanyika ni uhuni, uvunjifu wa amani, na ndio maana tukasema hao tuliowakamata wataendelea kusaidia ili tuweze kuwapata wale walioorganize yale mambo.
Kwa upande wao, viongozi wa bodaboda wa mkoa na wilaya ya Kusini Unguja wamejiweka kando na wamekataa kuhusika na tukio hilo.
Ili uwe bodaboda basi lazima uwe na leseni iliyo halali, usajiliwe na serikali, usajiliwe na brazi na upate uniform ambayo inakujulisha wewe unatoka wilaya gani na unafanyia kazi wilaya gani, kituo gani. Na taratibu zetu sisi tunapitia kwa masheha, masheha wanafahamu kwamba huyu ni mwanachama wa brazi. Kwa hiyo tukio limetokezea, lakini lilivyotokezea ili tukio kwamba asilimia wingi tumewauliza viongozi wetu wa wilaya, wamesema kwamba hawa ni waendesha pikipiki, hamna bodaboda hata moja ambayo alioathirika hata kidogo.
Kiukweli tumeathirika sana kwa sababu watu hawajui nani bodaboda. Mtu akiona pikipiki bodaboda, akiona TVS King ni bodaboda, lakini kiukweli sio bodaboda alofanya hayo. Sisi hatuhusiki wala hatutambui. Kwa hiyo tunawaambia tu vijana wetu ambao walokuwa ni bodaboda wasishiriki katika mambo ya uhalifu aina yoyote, na watakapopata taarifa zozote watufuate sisi viongozi wao ili tufuatilie sehemu inayohusika.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, ni taarifa hiyo kutoka huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Bado tunaendelea na kapu la habari kitaifa. Hivi sasa tuelekee huko kanda ya kati mkoani Singida. Msajili wa ndoa kutoka kijiji cha Ngimu mkoani Singida, Sheikh Hamisi Mohamed Irunde ameweka historia ya kipekee baada ya kuwaita na kuwakutanisha wanandoa zaidi ya 200 aliyowahi kuwafungisha ndoa tangu mwaka 1998 kwa lengo la kutathmini uhai wa ndoa zao. Kutokea huko mkoani Singida, mwanahabari wetu Ramadhani Idilimu anaarifu zaidi.
Ni majira ya asubuhi katika kijiji cha Ngimu, mamia ya wanandoa kutoka ndani na nje ya mkoa wa Singida wanawasili nyumbani kwa Sheikh Hamisi Irunde kuitika wito wa msajili wa ndoa zao. Miongoni mwa wanandoa waliofika ni pamoja na wale waliofunga ndoa miaka 28 iliyopita kwa kipindi cha mwaka 1998 hadi mwaka 2026.
Nimekuja hapa na wake zangu wawili na Shekhe Hamisi Irunde ndio alionifungisha ndoa. Kwanza kabisa ametuunganisha kuwa ni kitu kimoja, familia moja.
Tunakumbukia siku yetu ya kufungisha ndoa, furaha. Tunamwombea kwa Mungu aendelee kumjalia afya, aendelee kufanya mambo mema ya Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa tukio la leo tunaona ndoa zetu kama vile zimekuwa upya, tumeunganishwa upya, ambapo tukitoka hapa tutakuwa na maisha mapya katika ndoa yetu.
Kwa upande wake, mratibu wa tukio hilo ambaye pia ni msajili wa ndoa kutoka katika kijiji cha Ngimu, Sheikh Hamisi Irunde, anafafanua lengo la kuwaita wanandoa hao.
Kwenye kumbukumbu zangu nimefungisha ndoa 210, walakini zingine nimezisahau kwa sababu ni muda mrefu. Toka mwaka 1998 mpaka leo hii 2026 ni miaka 28. Nilikaa na babu wangu huyu tukashauriana, vipi tukae mke wangu, tuwajue wajukuu zetu, lakini tuwajue wanetu wanaishije huko waliko. Hilo zoezi bila kujali gharama ambazo zingetuhusu, tukaamua kwa mapenzi makubwa kufanya tukio la kukutana na wanangu na wajukuu zangu, na wamenitikia. Dua nimewaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu maisha yanabadilika, hususan watoto wao waliowazaa. Yamkini haijulikani, walakini watoto wao ya Rabbi, sijajua kwa ulimwengu ulivyo kwamba wataishije. Kwa hiyo nilifikiri hilo nalo pia niwawekee mkono wa baraka, angalau nao waishi kama walivyoishi wazazi wao.
Tukio hilo limevuta hisia za wengi na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kijamii, serikali na dini ambao kwa pamoja wametaja kama mfano wa kuigwa katika jamii.
Sheikh Irunde ametuita kuja kuimarisha undugu baina yake na ninyi na sisi ambao sasa ni rafiki zake.
Lakini kwa kukutanishwa hapa ni sehemu moja ambayo wamefahamiana na kujuana kwamba ni watoto wa Shehe Irunde. Nimefurahishwa sana na kitendo hichi.
Kiongozi wetu wa imani Sheikh Irunde ametukumbusha na sisi wengine pia wakati mwingine kukutana na vijana kama hawa kufahamu maendeleo yao.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idi Limu wa Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Ramadhani Idi kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Singida. Mtazamaji, tuelekee huko mkoani Katavi ambako serikali kwa kushirikiana na shirika la PMI Evolve imetoa vyandarua zaidi ya 700,000 vyenye dawa mkoani Katavi, huku wito ukitolewa kwa wakazi wa mkoa huo kuvitumia vyandarua hivyo katika lengo lililokusudiwa ili kutokomeza ugonjwa wa malaria. Hilary Sefuriami anatupasha zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhi vyandarua hivyo, mwakilishi kutoka Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria NMCP, Peter Gitanya, ameelezea lengo la Wizara ya Afya katika kutokomeza ugonjwa wa malaria kwa Watanzania.
Lengo letu kubwa ni moja tu, ni kuhakikisha tunakuwa na zero malaria. Na sisi tuna msemo wetu tunasema, tukisema zero malaria inaanza na mimi, inaanza na wewe, nachukua hatua kuitokomeza. Kwa katika hatua ambazo tuko nazo na mikakati ambayo Wizara ya Afya tuko nazo, mojawapo wa mkakati ni huu ugawaji wa vyandarua vyenye dawa. Vyandarua hivi ni salama. Naombeni wananchi tukajifunike na vyandarua hivi. Kwanza ni vilaini. Kitu kikubwa ambacho sisi tunasisitiza jamani, naombeni tukatumie vyandarua hivyo kwa matumizi sahihi.
Tusiende kufugia kuku, tusiende kufanya vitu vingine.
Mwakilishi kutoka shirika la PMI Evolve amepongeza ushirikiano wa serikali katika kuhakikisha vyandarua hivyo vinawafikia wananchi ili kutokomeza ugonjwa wa malaria.
Ni mradi ambao unafadhiliwa na serikali ya Marekani na ndio ambao wamewezesha upatikanaji wa vyandarua hivi, na kazi hii inafanyika kwa ushirikiano wa Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria pamoja na Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. Tunataka tu kutoa shukrani zetu za dhati kwa ngazi ya mkoa kwa ushirikiano wenu mkubwa wa kufanikisha zoezi hili katika halmashauri 4 za mkoa wa Katavi, lakini pia Wanatanganyika tunawashukuru sana kwa kuweza kujumuika nasi katika shughuli hii.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu ametoa wito kwa wananchi hususan wakina mama wajawazito kuhakikisha wanazingatia maelekezo ya wataalamu wa afya kwa usahihi katika matumizi ya vyandarua hivyo.
Katika robo ya kuanzia Januari mpaka Machi mwaka huu, jumla ya wajawazito 11,511 walipatiwa vidonge vyenye dawa ya kujikinga na ugonjwa wa malaria. Serikali imeendelea kuhimiza na kushawishi na kuwaomba akina mama na akina baba wanapokuwa wamepata mbaraka kwa mke kupata ujauzito wahudhurie kliniki ili kuhakikisha kwamba malaria inakingwa na tunajikinga kutokuwa na changamoto za kusababisha vifo vya malaria.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo ambayo imesimuliwa na Hilali Sefu Riami ndio inatufanya kufika tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Hivi sasa tunapata wasaa wa kwenda kupoza koo kwa sekunde chache, na tukirejea ni wasaa mwingine wa kuendelea na zile taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi na nikuombe tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo katika runinga yako hii. Ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na nisiwe mchoyo wa fadhila kukupongeza wewe ambaye umeamua kusalia nami hapa katika Kapu la Habari. Na kwa wewe kama ndio kwanza unaungana nami, kipindi hewani ni Kapu la Habari, ambapo hivi sasa ni wasaa mwingine wa kuziangazia zile taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania kama zinavyosimuliwa na Hilali Seifuriani.
Katika rubaa za kimataifa tunaanzia huko nchini Sudan. Kundi la kutetea haki za binadamu limesema kuwa wanamgambo wa Sudan walifanya uhalifu dhidi ya ubinadamu na utakasaji wa kikabila wakati wa kampeni yao ya kuuteka mji wa Al-Fasher mwaka jana. Kuzingirwa na kutekwa kwa mji huo ulioko katika eneo la magharibi la Darfur kulikuwa miongoni mwa matukio mabaya zaidi ya umwagaji damu katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan vinavyopiganwa kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha Rapid Support Forces RSF.
Katika ripoti ya uchunguzi iliyotolewa Jumatano, Amnesty International ilisema uhalifu uliofanywa na RSF ulijumuisha mauaji, kuwahamisha watu kwa nguvu, kuwafunga bila sababu za kisheria, mateso, ubakaji, utumwa wa kingono, aina nyingine za ukatili wa kingono, utumwa, mauaji ya halaiki na mateso kwa misingi ya utambulisho. RSF haijasema chochote kuhusu ripoti hiyo ya Amnesty International, lakini hapo awali ilikanusha tuhuma kama hizo. Sudan bado imo katika mapambano ya madaraka yaliyodumu wa takribani miaka 3 kati ya jeshi la kawaida la nchi hiyo na wanamgambo wa RSF, ambapo vita hivyo vimeua mamia ya maelfu ya watu na kuwalazimisha zaidi ya watu milioni 14 kuyakimbia makazi yao. Kwingineko, Iran imesema itakutana ana kwa ana na wajumbe wa ngazi ya juu wa Marekani kufuatia kuzuka kwa uhasama wa hivi karibuni, hatua inayoongeza hofu kuhusu uwezekano wa kufikiwa kwa amani ya kudumu kati ya nchi hizo mbili. Maafisa wa Iran wamesema kuwa kabla ya kuanza mazungumzo kuhusu masuala nyeti zaidi, ikiwemo uwezekano wa kuweka mipaka kwenye mpango wake wa nyuklia, pande zote zinapaswa kwanza kurekebisha masharti ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotiwa saini wiki 2 zilizopita. Msimamo huo unaashiria kuwa Iran na Marekani bado ziko mbali kufikia mwafaka kuhusu vipengele muhimu vya makubaliano ya awali. Makubaliano hayo yanaitaka Iran kuondoa vizuizi katika mlango wa bahari wa Hormuz kwa kubadilishana na motisha za kifedha pamoja na kuanzishwa kwa kipindi cha siku 60 cha mazungumzo ya kukamilisha makubaliano ya amani ya kudumu. Wajumbe wa Marekani Jared Kushner, mkwe wa Rais Donald Trump, na Steve Witkoff waliwasili mjini Doha kwa kile ikulu ya White House ilichoeleza kuwa ni mazungumzo ya ngazi ya juu. Hata hivyo, Irani na mwenyeji wa mazungumzo hayo Qatar walisema kuwa wajumbe wa Marekani watakutana na wapatanishi badala ya kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na wajumbe wa Iran. Na tunahitimisha habari za kimataifa kwa taarifa kutoka huko nchini Venezuela. Mashirika ya misaada yameonya kuwa mfumo dhaifu wa huduma za afya nchini Venezuela umefikia ukomo wa uwezo wake takribani wiki moja baada ya nchi hiyo kukumbwa na matetemeko mawili makubwa ya ardhi. Tahadhari hiyo imetolewa wakati hospitali nyingi ambazo zimeharibiwa vibaya na kukabiliwa na uhaba wa wahudumu wa afya zikielemewa na idadi kubwa ya majeruhi pamoja na ongezeko la magonjwa ya kuambukiza katika maeneo yaliyoathiriwa na janga hilo. Wakati huo huo, idadi ya watu wanaookolewa imepungua kwa kiwango kikubwa katika muda wa siku 3 zilizopita. Serikali ilitangaza kuwa baada ya watu 5380 kuokolewa katika siku mbili za kwanza, ni watu 4 tu waliopatikana wakiwa hai mnamo siku ya Jumatatu kupitia operesheni za uokoaji. Kwa kawaida, muda muhimu zaidi ya kuwapata manusura wa tetemeko la ardhi ni kati ya saa 48 hadi 72 baada ya tukio. Hata hivyo, inawezekana manusura kuendelea kuishi kwa muda mrefu zaidi kutegemea na mazingira kama vile hali ya hewa pamoja na upatikanaji wa maji au chakula. Serikali ya Venezuela imesema kuwa idadi waliopoteza maisha imefikia zaidi ya watu 1900, ambapo wataalamu wanaonya kuwa idadi hiyo huenda ikaongezeka kwa kuwa miili zaidi inaendelea kutolewa chini ya vifusi kila siku, huku vyumba vya kuhifadhia maiti vikielemewa na ongezeko la maiti. Hilal Sefuriami, Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Hilali Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hizo ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada hapa kwenye Kapu la Habari, lakini kabla nihitimishe nikukumbushe miongoni mwa machache katika mengi ambayo tulikuwa nayo katika siku hii ya leo. Rais Dr. Samia awaapisha viongozi alioteua hivi karibuni, akisisitiza uwajibikaji na matokeo yanayoonekana kwa viongozi. Waziri Ulega ampa mkandarasi siku 14 kufikisha vifaa vyote eneo la ujenzi mradi wa barabara ya Mbulu Haydom. Na katika habari za kimataifa, mashirika yaonya juu ya mfumo dhaifu wa afya nchini Venezuela, huku idadi waliofariki katika tetemeko la ardhi kufikia zaidi ya watu 1900. Naam, mpaka kufikia hapo mtazamaji wa Mahaasin TV, mimi sina la ziada hapa katika Kapu la Habari, ambapo muda wote ulikuwa nami Zuberi Mgani niliyekupitisha kwa upande wa habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa nilimwalika hapa Hilali Seif Riami ambaye amekupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi nikutakie tu wakati mwema na utazamaji mwema pia wa vipindi mbalimbali kupitia chaneli namba 455 katika kisimbuzi cha Azam Mahaasin TV. Pata kujua wema Waislamu. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante na kwa heri kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.